Karibu.
Asante sana sana.
Okay, unazungumziaje leo tumezindua filamu ya The Guardian of the Peak. Watanzania wanapenda kusikia kutoka kwako. Watarajie nini kupitia filamu hii?
Ndio, leo ni mzinduzi, lakini mradi hii ni muhimu sana. Tunaona mazingira ishu kubwa. Sasa tunataka watu wengi, watu zote, watu yote unga mkono pamoja, alafu fanye conservation, tunza, alafu boresha mazingira, faidika Tanzania, maisha naendelea vizuri. Na pia Tanzania is a very rich country. Sisi natural resources nyingi sana, lakini labda bado kidogo. Sisi nataka join hands with Tanzania Film Board, with TFS, with dau mbalimbali na uza Tanzania ndani na soko la China, alafu nchi nyingi nyingi kwa ajili ya kuvuta watalii na kuvuta wawekezaji kujenga nchi Tanzania.
Wawekezaji, yeah. Safi. Safi. Safi.
Asante, asante sana.
Okay, labda kwa neno la mwisho kama mtayarishaji, labda pengine wanaipataje sasa hii?
Documentary hii kwanza itaanza kuruka rasmi katika channel ya Azam pamoja na Safari Channel TBC. Baada ya hapo itaanza kusambazwa katika maeneo mbalimbali kama kwenye vituo vya mabasi, SGR, kwenye airlines like Air Tanzania, kwenye viwanja vya ndege pia hapa nchini Tanzania, kwenye mahoteli ya kitalii, sehemu mbalimbali, kwenye mabasi ya kwenda mikoani, kwa sababu lengo kubwa tunataka hii message imfikie kila mtu, imfikie kila mdau, imfikie kila mlengwa. Na hii iwe kama somo pia kwa watu wengine kwamba tunapoamua kufanya kazi ya filamu, basi kuna fursa kwenye upande huko. Tusing'ang'anie au tusijishikilie wote sehemu moja. Mlango ambao tunautazama kwa sasa hivi ni mdogo. Kuna milango mingine ambayo haina hata watu wa kupita. Basi tujigawe wengine tupite kwenye mlango ambao una nafasi. Hilo ndo la kwangu kubwa, na pengine napenda kualika wadau mbalimbali, viongozi wa serikali, mashirika, wadau binafsi, wapenda mazingira na utalii, tushirikiane kwa pamoja kwa project zinazokuja. December 2025 tunakwenda tena na nishati safi kwenye mlima Kilimanjaro.
Tumezindua documentary yetu kwa mara ya kwanza, labda pengine hii ina tafsiri gani kama mtayarishaji wa makala hii?
Tafsiri yake inaonyesha ni kwamba tunaenda kufanya mabadiliko. Tunaenda kuwaonyesha watu kwamba kupitia tasnia ya filamu tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa tofauti na vile vitu ambavyo tumevizoea. Kwa hiyo hii imetufanya sisi tuje na mbinu nyingine mpya kabisa ambayo itatufanya tuweze kufika mbali zaidi, kuweza kuitangaza tasnia ya filamu kimataifa zaidi kupitia documentary, na pia kuweza kutangaza utalii wa Tanzania katika soko la China na dunia. Na sio kutangaza tu utalii, kwa sababu ukiangalia uhifadhi wa mazingira na utalii ni vitu ambavyo vinaendana. Kama ukishindwa kuweza kuhifadhi mazingira yako vizuri, basi ina maana hata utalii wako hautaweza kustawi vile na. Kwa hiyo sisi tumeiona ni fursa ya pekee kuweza kuitumia na tukalenga moja kwa moja kwenye mlima Kilimanjaro kwa sababu tunajua swala zima au changamoto ambayo inatokana na mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuathiri mlima wetu wa Kilimanjaro kwa kiasi fulani kila mwaka kuweza kupungua kwa ile sehemu. Kwa hiyo tumeona sasa tuje na mradi huu endelevu ambao ni mradi wa miaka 5. Mwaka wa kwanza ambao tumeanza nao mwaka jana, mwaka 2024, leo tumeweza kuzindua, tunashukuru tumepata mwitikio mkubwa, watu wamekuja wengi. Tumeshirikiana vizuri pia na bodi ya filamu Zara Tour, tumeshirikiana pia na watu wa TANAPA, TFS, na pia wadhamini wetu wakubwa ambao ni Meticulous General Insurance, wameweza kutusupport kwa kiasi kikubwa sana na wengine ambao wako nyuma yetu. Kwa hiyo ni project ambayo endelevu. Mwaka huu pia tunategemea tena kupanda kwenye mlima wa Kilimanjaro na subject nyingine tofauti kabisa ambayo inasema Clean Energy on Mountain Kilimanjaro. Tumekuja kuangalia nishati safi. Tumekuwa tukifanya initiative ya nishati safi huku mijini.
Lakini tukiangalia source ya kuweza kupeleka initiative ya nishati safi kule sehemu ambapo kuna source ya hii misitu. Kwa hiyo tukiweza kupeleka initiative hii kwa kuweza kulinda misitu, kulinda mazingira kwenye mlima wa Kilimanjaro, basi tutakuwa salama.
Okay. Labda pengine mtu anaweza akaona labda ilikuwa ni safari ambayo inaweza ikawa na urahisi. Unaweza ukatupa historia kwa ufupi ya changamoto, baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo pengine ukutana navyo kwenye utayarishaji wa hii filamu.
Of course changamoto zipo, lakini ni changamoto za kawaida tu ambazo zinaweza kuvumilika, zinaweza kutatulika, na siku zote waga tunajifunza kwamba unapokutana na changamoto hupaswi kuikimbia. Unapoitatua changamoto ndio unapoenda kutengeneza fursa nyingine. Kwa hiyo sisi sehemu ya changamoto tunaona ni sehemu ya kuweza kutengeneza fursa. Kupitia safari hii ya Guardians of the Peak mpaka kufika kileleni, of course inahitaji moyo, inahitaji ujasiri, lakini niwaambie tu watu wasiogope. Mlima Kilimanjaro ni mzuri na kupanda pia ni starehe. Ila wengi ambao wanashuka kutoka kwenye mlima Kilimanjaro, kitu cha kwanza ni watu wanaambia ile hardness ya mlima, ndio watu wanapoanza kuogopa. Lakini ukishaanza mtu kumwambia ile expression, ile excitement ambayo unakutana nayo kwenye mlima Kilimanjaro, alafu ukaja kumwambia hardness ya mlima Kilimanjaro, mimi nafikiri mtu huwezi kumwogopesha. Tusianze kuambia watu hardness ya mlima, tuanze kuambia watu excitement na ile burudani au ile starehe ambayo mtu anaenda kukutana nayo kule summit. Hivyo vitu vingine vyote vinawezekana. Twende tukapande mlima Kilimanjaro.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Nazungumzia kuhusiana na documentary ya leo.
Asante sana. Jina langu ni Dr. Gervas Kasiga, mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, na tumekuja hapa kuangalia filamu yetu aina ya makala, maana kuna filamu za namna nyingi. Hii ni documentary ya The Guardians of the Peak, na kwa hakika hii ni filamu nzuri sana ambayo mimi nawasihi Watanzania wengi waweze kuja kuitizama, wauone namna ambavyo unaweza kuitizama, kwa sababu inatukumbusha jambo kubwa muhimu la kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu na hususan mlima Kilimanjaro ambao huu ni alama ya Afrika, alama ya Tanzania yetu, lakini ni alama ya uhuru na umoja wa nchi yetu. Kwa hivyo kuna haja ya Watanzania wengi kuweza kuangalia namna filamu hii ilivyo na nguvu ya kuweza kutukumbusha kuhusiana na kutunza mazingira yetu, mlima Kilimanjaro. Zaidi hii filamu inakwenda mbali zaidi kwa sababu inaendeleza ule mwendelezo wa The Royal Tour, mwendelezo wa Amazing Tanzania, ambazo hizi ni kazi za filamu za kidocumentary ambazo Mheshimiwa Rais ameshazifanya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshazifanya, na tunapoangalia The Guardians of the Peak inaenda kubeba yale maudhui au ile dhana ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza, hasa kwenye utunzaji wa mazingira kama nilivyosema, lakini pili kwenye kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vya utalii wa Tanzania. Kubwa zaidi, filamu hii ni ya ushirikiano kati ya Tanzania na nchi ya China. Kwa hiyo unaweza kuona pia inazidisha ile kuweka ule msingi mkubwa wa mwendelezo wa uhusiano wetu wa nchi hizi mbili ambazo una zaidi ya miaka 60 sasa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani hii filamu ilivyosheheni maeneo yote muhimu. Kwa hivyo kama mnavyojua, filamu ni jukwaa pana la kiteknolojia linaloruhusu sanaa nyingine kuweza kujipenyeza ndani yake, na tumeona ndani yake mandhari mbalimbali ya sanaa nyingine za kijadi yameweza kuonekana, lakini pia lugha yetu adhimu na tamu ya Kiswahili imeweza kupata nafasi katika filamu hii. Kwa hiyo unaweza kuona licha tu ya kutukumbusha swala la kutunza mlima Kilimanjaro na kutunza mazingira yetu, lakini inakwenda mbali zaidi sasa kwa kuhakikisha kwamba inafungua fursa nyingine za sanaa nyingine kuweza kupata nafasi ya kuonekana katika filamu yetu, lugha yetu kupata nafasi ya kuonekana katika filamu yetu, lakini pia inaongeza fursa sasa za ajira, fursa za utaalamu kwa sababu ya ushirikiano wa Tanzania na wa China, lakini pia hizo fursa za kibiashara kwamba tunapata fursa zaidi sasa za kipato kupitia utayarishaji wa filamu yenyewe. Kwa hiyo ni filamu ambayo imesheheni katika kila idara ambayo mimi nawashajiisha Watanzania waweze kuitizama na kuweza kupata mazuri yaliyomo katika filamu hii.
Okay. Filamu kama hizi mara nyingi hazipewi sana kipaumbele katika jamii yetu hasa ya Kitanzania. Wito wako ni nini kwa watayarishaji wa filamu za namna hii, hasa kama mmoja wa watu ambao labda pengine mmekuwa mkipigania hasa kusukuma gurudumu hili la kwa hizi filamu za nyumbani?
Kwa kweli Tunawasii, tunawashajiisha kwa maana ya kuwa inspire, lakini pia tunawahamasisha watayarishaji wenzetu wa filamu. Nasema wenzetu kwa sababu sisi bodi ya filamu tunasimamia filamu na wengi wetu pia tulikuwa watayarishaji wa filamu. Kwa hiyo tunawashajiisha watayarishaji wenzetu wa filamu kuona umuhimu wa kuanza kutengeneza filamu za makala ambazo kiuhalisia zina nafasi ya moja kwa moja kuweza kuwaonesha jamii namna mazingira yetu yalivyo, namna watu wetu walivyo, ni wakati gani utu wetu ulivyo, je, uko katika namna nyongonyefu au uko katika namna kubwa zaidi. Kwa hivyo ni muhimu kutengeneza filamu kama hizi, zinasaidia moja kwa moja yale mabadiliko ya kitabia. Mtu unaona jambo katika namna halisi, kwa hiyo kubadilika kwake kunakuwa rahisi, kwamba filamu kama ni chombo pia cha kuweza kufanya mabadiliko ya kijamii kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye tija. Kwa hiyo filamu za namna hii hasa za kimakala pia zina nafasi kubwa ya kufanya jambo hilo. Na sisi kama Watanzania kwa kipindi kirefu tumekuwa tutengeneze filamu za namna ya makala, lakini tunapotengeneza makala kwa kiasi kikubwa tutasaidia pia kuongeza vipindi vya runinga ndani ya televisheni zetu, lakini pia tutasaidia kutengeneza vipindi mbalimbali hasa vya kazi za kimakala ziweze pia kuingia katika mitandao ya kijamii na kadhalika, ambao pia zitaongeza sasa fursa zaidi kwa watayarishaji wetu wa ndani kuweza za kupata maeneo mengi zaidi ya kupata kipato kupitia utayarishaji wa filamu. Lakini tunasema utayarishaji sio utayarishaji wa filamu tu, kwa sababu unapata kipato, lakini hapo hapo unatangaza nchi yako, unatangaza upekee wa nchi yetu, kama tunavyoona hapa kwenye The Guardian of the Peak, namna mlima wetu Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, lakini mlima tunasema ule mlima wima, mlima ambao umesimama wima, standing mountain, volcanic standing mountain pekee ambayo ni kubwa kuliko zote kwa kusimama duniani. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo kupitia Guardian of the Peak mlima Kilimanjaro pia umepata nafasi ya kutangazwa kwamba uko Tanzania, lakini pili umetangaza nchi yetu Tanzania, lakini tatu umetangaza mazingira yetu ya mkoa wa Kilimanjaro na unaonyesha kabisa shughuli za kiuchumi zinazofanyika katika upandishaji wa mlima wa Kilimanjaro.